Ai, hii ni Januari inatukodolea macho. Unajua Januari inakujaga na mambo mingi na maresponsibility zingine za wazimu. Sasa shida ni unaona, kwa hiyo kajob kako unaweza kuta umesimamishwa, na vyenye umesimamishwa, ama usikie sasa kuko na mwingine mwenye anakushikilia. Sasa hii kadisemba tu unatafutiliwa makosa ya kutoamuka, na unajua saa hii huwezi ringa ati kwa hiyo kajob ukiashishwa ati kuko nayo mzuri yenye inakuja, kampuni ni kufunga zinafunga. Sasa ile kitu yenye iko na kazi yenye unaweza pata bila mapingamizi, wacha nikwambie tu ni kazi ya sales and marketing. Hatukatai wewe hata ni IT expert. Hatukatai hata wewe ni computer expert. Ai, hatukatai hata wewe ni mwalimu ni expert. Wacha hivyo, hata kudunga watu sindano ukiwa daktari wewe ndiye sana, lakini shida madaktari nini hizo hospitali hazijalipwa msara, imechelewa kidogo, sababu najua nao hawajalipwa. So mambo ni mingi. Unaona, kwa hiyo kazi yenye ulikuwa unadharau, hebu imagine hata mwenyewe hajui vyenye atalipa watu wake. Shida ni kimewalamba nyote, wewe na mdosi wako. Sasa uzuri ni ukweli, unakuwa very eloquent na kuongea Kizungu. Sasa hiyo Kizungu hakuna pahali pengine unaweza kipeleka nani, ni kwa sales. Na kwa sales usifikirie kwa sababu umesikia ni sales niende ukafanya ujinga huko. Hapana, kuko na target. Ni kama mjengo. Ukatae kazi ati utaenda mjengo. Wacha nikwambie, mjengo nafasi zilichukuliwa na zinachukuliwa mapema mapema na zinachukuliwa na wale watu wenye wanakunywa na mafua usiku. Wewe hiyo utaweza? Sasa wacha nikwambie kitu. Lazima ujifundishe kukaa. Sababu nikuulize at 40 wewe huoni sasa ukienda kuuliza kazi na yule msichana wako at 40, na unajua amemaliza university na unajua ako na qualification nzuri kukuliko. Sasa utaenda kushinda huku ukizunguka job site, ukitafuta kazi na AI ukigugu, my friend, uko na shida. Sasa niwache kiherehere, niende kwa kampuni moja useme unaweza uza nini container mzima ya vitabu, na ni January, uniambie February utauza nini watoto wakimaliza kurudi shule. Sasa unakuwaga ukichekelea huka ati inauzaga mavuli kukikuja mvua, inauzaga vitabu kukikuja January, kukikuja nini Valentine inauzaga maua, usiku inauzaga torch. Sasa unachekeleaga huka, hata wewe utakuwa huka wakushinda huku ukizunguka nini na nini na file za resume zinatoshana hivi, utakuwa unaona kama umelaaniwa. Hakuna mtu amekulaani, hapana. Ni time yako ya kukua humbled imefika. Sasa ndio unaonaga mtu akikula kanyama ukipita kwenda na kwenu, kwenda nyumbani jioni, he, unamheshimu, unauliza na kwani waliomoka aje? Kwani nani kanyama tu kanusu wanakula, sio kuomoka nani, ni vyenye wamezoeana na ground. Sasa hata wewe ukiharibika, tafuta kampuni moja kama ni ya kuuza mashamba ama kuuza chochote chenye kinauza, uende huko ukauze, na ujue sio ati huko ati ufikirie ni kuzuri sana, bado haujapata refuge. Utapata refuge ukizoeana na hiyo nini na hiyo experience ya kuuza mashamba, sababu ni ukweli wewe uko na experience kwenye huko, lakini huko hatukutambui. Hapana, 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 tunatambua mteja mwenye umeleta hapa wa nini wa kuuza mashamba. Mimi sikuchekelei, lakini nakwambia chenye kina kukondolea macho in 4 days to come